Vijana au mabinti wanaosema kwamba hao watu wanabana, mjue si hatubani bwana.
Hatubani.
Hata wala unajua
Yaani hatuoni kubanwa huko.
yani unaweza ukaongea lakini ukafika mbali, ukafika mbali.
Tunakosa hata lugha ya kutumia. Mtu anayesema tunabanwa hivi, haya tuseme basi, tungekuwa yani mtu mpaka anasema mmebanwa, kuna kaulu fulani hivi anakuwa anataka, lakini tungekuwa na kaulu wako tusingekuwa tulivyo. Wewe niambie dadana, tulikuwa tunaamka asubuhi, naenda kwa shosi kupiga story, tunafanya kazi kidogo, umbea mwingi mwingi, huyu yule na yule, wale yule amekuzoea yule yule na yule na yule na yule yule na yule, yani kila mtu uone.
Kabisa. Ehe. Ndio. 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 Huku naendelea kuongea na John, ndiyo kipenzi cha moyo.
Mimi kwanza naona vyema hata tunavyoishi hata hapa kazini, hakuna mtu yani, hakuna mdada ambaye ametuzoea kuja, yani sio vijana, yani kwamba binti ametuzoea ni haya shosti, yani nikuonyeshe nini leo
Huku ni kweli. Yaani ule umbea
nimekuletea mchongo yani leo nilikuwa kule, unamjua yule nani yule anajifanya yule anafanya kazi kwanza, amenitongoza mimi, amenitongoza bado na mstari, yani ni kama na nitamkubali sitamkubali, lakini yani unajua nitakula hela zake, nitamchuna afu baadaye na mblock na hana kwa kunikuta mimi mtoto wa mjini mimi.
nimepata buzi. Buzi nimepata. Usiniambie. Nataka nimlie kwanza hela. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ni kweli.
Hakuna ukaribu wa kawaida. Sasa dada, tusiende mbali, turudi kwenye mada yetu kama tulivyosema kwamba masharti karibu.
Hapa kweli. Ndio yamepunguzwa. Yamepunguzwa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Kiuhalisia tunamshukuru Mungu sana sana kwa hali hizi tulizonazo sasa.
Amen. Ndio.
Basi kama nilivyotangulia kusema Dasiva kwamba saa hizi nimepunguza masharti kwa kijana yoyote anayetaka kuwa kikosi kazi.
Ndio.
Wewe usipate shida kwanza sasa, sijui binti nitamtoa binti mimi hapa.
Ndio.
Binti mimi hapa, isipokuwa tu kuna utaratibu ambao kijana utakayetaka kuoa binti wa kikosi kazi au utataka mfano wangu mimi, masharti haya lazima yazingatiwe, kwa sababu hatutaki tuende kama kuku alafu baadaye unakuja unaanza kujutia kumi, nilianzaje Mungu wangu, karibu dada.
Ndio. Mfano wa wewe. Amen. Ndio. Mimi kinituma, karibu dada.
Ndio. Kwa hiyo huu utaratibu ulishawekwaga na mzee baba yetu ili kwamba kuepusha matatizo mbeleni, watu kufa, kunywa sumu, ili kuepusha mambo kama haya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi huo utaratibu unaosema ni kwamba huo utaratibu uko hivi.
Amen. Ndio.
Kijana ambaye unataka kuwa binti mfano wa mimi wa kikosi kazi, sharti la kwanza ni kwamba mtu wa Mungu unaanza kwa kusali miaka mitatu,
Ndio. Amen. Minne hata basi hata mitatu sawa.
hata mitatu dasi. Na asante Mungu kufanya ibada.
Sio kusali, kufanya ibada, maana kuna kusali na kufanya ibada. Kusali unasema nenda kusali.
Okay, ndio.
Yaani yule anakuja tu, anakuja kama kuangalia mnaendeleaje, anakuja yani hana muda na mifumo mnaendelea nani ile kwamba kupenda boga bila kupenda.
Okay. Asante sana. Huwa. Okay. Kwa hiyo unakuja kuabudu, kumuomba Mungu kwa miaka mitatu.
Ndio.
Na ndani ya hiyo miaka mitatu sio kwamba, na asante Mungu sisi kila mkoa kuna tawi. Kwa hiyo unaweza ukapiga tu simu.
Ndio, ndio. Hakuna niko sehemu fulani.
Halo, ndio naongea na Ana. Wewe ndo Ana? Ndio ndo mimi Ana.
Ndio.
Mimi nataka nikoe sasa. Uko mkoa gani?
Tanga.
Niko Tanga. Haya, kuna tawi letu hapo, naomba uanze kufanya ibada mtu wa Mungu. Nadhani ile clip uliiona.
Ndio.
Unaanza kufanya pale ibada na mimi hatuwasiliani mimi na wewe.
Hakuna haja.
Ya kwamba ndio sweet. Leo umeenda ibadani. Hapana mtu wa Mungu.
Alo, mama watoto wangu ujaye sijui.
Hapana, hapana mtu wa Mungu, hapana. Mimi nitajua njia nitakazotumia kwa sababu watumishi wako wengi, nitakuwa na jamani, ndio watu wa Mungu. Kuna ndugu yangu hapo anaendelea kufanya ibada kila wiki, vipi mtaani?
Na uzuri sisi.